Karibu tena katika somo lingine ambalo tunaendelea kujifunza katika jumbe hizi za malaika watatu, na leo tunaingia sasa katika ujumbe wa malaika wa pili. Ni ujumbe ambao unatuelekeza juu ya injili bandia. Ujumbe wa malaika wa kwanza inatuelekeza injili ya kweli. Ujumbe wa malaika wa pili inatuelekeza ujumbe au injili bandia. Kwa ni lazima tujue ujumbe wa malaika wa kwanza, injili ya kweli, lakini pia tujue na injili bandia ili tuweze kutofautisha kati ya feki na kweli. Lakini ili kutofautisha feki na kweli inahitajika akili. Inahitajika nini? Akili. Na akili hii tunaipata kwa njia ya vyakula, kula vyakula vyenye kurutubisha akili, vyenye na Yesu bandia atakapokuja kudanganya ulimwengu. Hii ni sehemu ya kwanza. Usikose sehemu ya pili na sehemu zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Unaposoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 la kwanza hadi la tatu, neno la Bwana anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hii ni ahadi ambayo Yesu alitoa kwa wale wanaomwamini kwamba ameenda kutuandalia mahali na atakuja tena ili atuchukue twende wapi? Twende pale alipo, twende mbinguni. Na watu wamekuwa na dhiaka kwamba huyu Yesu alisema atarudi, atarudi. Hivi atarudi kweli? Hivi huyu Yesu atarudi kweli? Na nilikutana na mtu mmoja wa kanisa fulani, sitaki kulitaja jina. Yeye akasema kwamba wakati tunajifunza naye habari za Yesu, akasema kwamba Yesu alisema kwamba atakuja. Hivi ni kweli? Akasema Yesu atakuja katika dunia hii. Atakuja kwa nini? Nikamuuliza kwa nini? Akasema bwana, kwa namna Yesu alivyopigwa, kipondo alichopewa, haje tena katika dunia hii. Akasema Yesu hawezi kuja kwa kile kipondo. Lakini huyo ni mtu ambaye asiyemcha nani? Asiyemcha Mungu, ambaye hana imani na nani? Na Kristo. Sisi ambao tuna imani na Kristo tunaamini kwamba Yesu yu mlangoni, Yesu anakuja. Na maana yake ni kwamba kama Yesu tuna ahadi ya kuja kwake, Yesu alisema alituonya jambo fulani ambalo litatokea kabla ya kuja kwake, kabla ya kuja kwake. Alionya jambo gani? Basi karibu ujiunge na mimi niliye mjoli wa Bwana katika somo hili. Unaposoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 na lile fungu la 43, neno la Bwana linasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi amnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kwa Yesu anasema kwamba yeye alikuja kwa jina la Baba yake akupokelewa. Yaani Yesu alikuja kwa jina, yani tabia za nani? Za Baba, Baba yake wa mbinguni, lakini akupokelewa. Kwa nini? Tabia za Baba zilikuwa zipatani na ulimwengu. Kwa ulimwengu ulimchukia Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na tabia za nani? Za Baba. Kwa hiyo Yesu anasema hakupokelewa kwa sababu alikuwa na jina, alikuwa na tabia za nani? Za Baba. Akasema mwingine akija atapokelewa kwa jina lake. Akija kwa jina lake atapokelewa. Kwa hiyo mtu akija akasema jamani, hey, mbarikiwe, mbarikiwe, mtapata hela, mtapata hela, rikarararara, bo bo bo. Watu wanamiminika wengi. Wanamiminika wengi. Na Yesu alitabiri jambo fulani katika sehemu hii. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, Mathayo 24:23, neno la Bwana linasema, anasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Fungu la 26 anasema, basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki.
Kwa Yesu alitabiri jambo fulani ambalo litatokea katika ulimwengu huu ambao litachukua taswira yake kwamba yeye ndiye nani, kwamba hilo jambo litachukua taswira kwamba ni Yesu amekuja katika ulimwengu huu, na huyu atakayekuja ni Shetani. Yesu alitabiri kwamba atakuja katika ulimwengu huu kuwadanganya nani? Kuwadanganya wanadamu, kuwadanganya wateule, kuwadanganya wateule. Kwa hiyo ni kwamba kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili katika ulimwengu huu kuwachukua watakatifu, Mungu ameruhusu Shetani haje kuwajaribu watakatifu. Haje kuwajaribu nani? Watakatifu. Lakini pia aje kuwadanganya watu ambao hawapendi ukweli. Kwa msabato, kama upendi ukweli, ujiandae kudanganywa. Na utadanganyika kwa sababu upendi nini? Ukweli. Upendi ukweli. Sasa ili tuweze kujua ujio wa shetani utakavyokuwa, ni lazima tujue ujio wa Yesu utakavyokuwa. Kwa leo tutaangalia sehemu hii, tutaangalia namna Yesu Kristo atakavyokuja kuwachukua watakatifu wake. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo 1 fungu la kwanza hadi la 9, anasema, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa toka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa Yesu wakati anapaa, wingu lilimpokea. Lilivyompokea wanafunzi wakaona. Walivyoona malaika wakawatokea, wakaambia, huyu Yesu mlivyomuona akienda ndivyo atakavyokuja. Ufunuo 1:7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba atakuja tena na mawingu, lakini kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, na hao waliofanyaje? Waliomchoma. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atakuja na mawingu. Tutakuja kuona mawingu ni nini. Atakuja na mawingu, lakini pia kila jicho, uwe chini ya ardhi, uwe uko kwenye maji unaogelea, utamuona Yesu atakapokuja. Mathayo 24:30 anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa Yesu atakuja na utukufu mwingi, lakini pia ataambatana na malaika. Mathayo 16:27 anasema, kwa sababu mwanadamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa Yesu atakuja na malaika. Kwa wale, lile wingu ambalo Yohana aliliona, lile wingu ambao wakina Petro waliona ni malaika ambao wakina Petro walishindwa kuona ule utukufu, wao wakaona mawingu. Yohana alishindwa kuona utukufu ule, yeye akaona nini? Mawingu. Lakini Biblia inatueleza kwamba Yesu atakuja na malaika zake. Atakuja na malaika zake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 51 hadi 52 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa Wafu watakatifu waliokufa watafufuliwa Yesu atakapokuja. Yesu atakapokuja, watakatifu waliolala, waliokufa watafufuliwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 hadi 17, neno la Bwana linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana. Kwa Yesu atakapokuja atakuwa hewani, hapo hewani. Kwa watakatifu watamkuta hewani, waliolala watakatifu wakifufuliwa hewani, walio hai watakatifu hewani. Kwa Yesu hatakanyaga hii ardhi. Habakuki sura ya 4 fungu la 3, neno la Bwana linasema, mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na miale ya nuru ubavuni pake, ndipo alipofichwa uweza wake. Sasa nabii wa Mungu anaifafanua katika kile kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 555 aya ya kwanza, anasema kumbukumbu moja tu itabaki, mkombozi wetu atadumu kuwa na alama zake za kusulubiwa katika kichwa chake kilichojeruhiwa, ubavuni mwake, mikononi na miguu yake ndizo alama pekee za kazi ya kikatili iliyofanywa na dhambi. Nabii anasema akimtazama Kristo katika utukufu wake, mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo alipofichwa uweza wake. Hiyo ni Habakuki 3:4. Kwa Yesu atakapokuja atakuja na alama za kusulubiwa kwake, hizo zitabaki milele kuwa ukumbusho. Kwa nini ukumbusho? Ufunuo 6 fungu la 14 hadi 14 anasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa Yesu atakapokuja, hii dunia itakuwa katika mshike mshike, milima itakimbia, bahari itachafuka, matetemeko, radi, ngurumo, umeme. Kwa dunia itakuwa haina utulivu, ila watakatifu itakuwa ni furaha. Watasema huyu ndiye tuliyemsubiria, huyu ndiye tuliyemsubiria. Lakini wadhambi itakuwa hamna sehemu ya kujificha, itakuwa hamna sehemu ya kujificha. Kwa hiyo rafiki, Yesu anakuja. Yesu anafanyaje? Anakuja. Lakini jambo lingine la mwisho, yako mengi ila tu kwa leo ya mwisho, Yesu atakapokuja atapishana na maneno yake. Yaani maneno aliyosema Yesu, kama alisema kwamba uzinzi ni dhambi, hatapindisha. Kama alisema kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana, watu waende wakaabudu, Yesu hatapindisha. Hatasema kwamba sasa jamani nilibadili ikawa wenda Jumapili au ikawa Jumatatu, hatapishana. Kama alisema kwamba na alaaniwe alalaye na mnyama, hatapindisha, atasema hivyo hivyo. Kwa tunapomwamini Yesu katika wakati wa mwisho, tutambue kwamba ametuahidi kwamba atakuja kutuchukua twende wapi? Mbinguni. Lakini kabla ya kuja kwake atatanguliwa na nani? Na Shetani. Kwa huu ni wakati wa kujifunza, tusije tukadanganywa na huyu shetani bandi, huyu Yesu bandia atakayekuja kudanganya nini? Ulimwengu. Kwa sababu Yesu amesema kwamba huyu shetani atakuja kuwadanganya hata walio wateule, yani hata Waadventista wa Sabato wenye nuru, wenye nuru humu, wenye nuru humu, nao watadanganywa. Sasa kabla ya kudanganywa, huu ni wakati wa kupiga magoti kumwomba Mungu atusaidie tujue mapenzi yake, tujiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo mara ya pili. Mpendo, karibu katika somo lijalo